Katika Jifunze na Ali Saleh. Katika video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kutumia array. Array ni mkusanyiko wa variable nyingi ambazo zimewekwa katika variable moja. Kwa hiyo tuna assume tuna marks za wanafunzi wengi. Kwa hiyo zile marks hatuwezi tuka assign marks 1, marks 2. Kwa hiyo tutatengeneza variable moja ya marks, then tutazistore zile data zote katika variable moja. Kwa hiyo variable kama hiyo tunaiita ni array. Kwa hiyo tuna comment hizi code zilizopita, then ukitaka kutengeneza array, tu assume tunataka kutengeneza variable ambayo itakuwa ina mkusanyiko wa rangi mpaka 5. Kwa hiyo tukitengeneza variable colors, kwa hiyo hii variable ndani yake itabidi kuwe kuna rangi ya blue, kuna rangi orange, kuna rangi kijani, kuna rangi manjano. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza colors, kwa hiyo ingekuwa bila ya array, ina maana ungetengeneza colors 1 is equal to blue, colors 2 is equal to green. Kwa hiyo kutengeneza variable nyingi kama hivi ni shida, na jinsi na vile vile kuzihandle variable kama hizi nyingi unaweza ukazisahau. Kwa hiyo ili kuondoa matatizo kama haya ndio tunatumia array. Kwa hiyo array unaweza ukazitengenezea color zako zote katika variable moja ya colors. Kwa hiyo unaweza ukasema colors is equal to array, ndani yake ukaanza kuzilist hizo rangi zako. Kwa hiyo una rangi ya blue, una rangi ya kijani, una rangi ya manjano, una rangi ya nyeupe na una rangi nyeusi. Kwa hiyo hapa tayari utakuwa umetengeneza array ya rangi. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuzilisti hizi, uweze kuzilisti hizi rangi, kama unataka kujua rangi blue iko wapi. Kwa hiyo hizi humu ndani array zinapewa nambari. Rangi ya blue inapewa nambari 0, rangi ya kijani inapewa nambari 1, rangi ya manjano. Kwa hiyo inaanza 0 mpaka nambari zitakapoishia. Kwa hiyo ukitaka rangi manjano maana yake unaanza 0 1 2, maana yake hii ni colors ya pili. Kwa hiyo ukiweka echo colors, unaweka brackets hizi za square, ndani yake unaweka index, inaitwa index. Hii ni index 0, index 1, index 2. Kwa hiyo hapa uki echo colors ya pili maana yake utaipata nini? Rangi manjano. Kwa hiyo tukija tukirefresh ndani yake tutapata nini? Manjano. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutumia array. Vile vile array unaweza ukatengeneza array ambayo ina key na value. Kwenye language nyingine wanaita ni dictionary, lakini kwenye array tu assume tuna watoto na miaka yao. Tunataka to store array ambayo ina hold jina la mtoto na miaka yake. Kwa hiyo hapo itabidi tuwe tuna array ambayo inaitwa associative array. Associative array ni ile array ambayo ina hold key na value. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza array kama hiyo, tu assume tunaita age, variable age ni sawa sawa na array na array. Ndani ya array yetu tu assume tuna mtoto anaitwa Ali, then unatumia equal na greater than, then unaweka age yake. Kwa hiyo age tujalie Ali ana miaka 23, Abdalla ana miaka 55, tuna Juma ana miaka 10. Kwa hiyo itabidi value zote ziendane, kwa sababu array hii wanaita associative array, key na value lazima ziwe na variable data type ya variable moja. Kwa hiyo kama jina la Ali ni string, ni maneno, lakini age yake ni nambari, still utabidi uisave kama ni string, uisave kama ni uiingize ndani ya quotation, kwa sababu nini data type za variable ziweze kufanana. Mwisho tuassume ni Mariam, ana miaka 20.
Okay, then ukitaka kujua miaka ya Ali, then utaweka echo, utaweka age. Hapa juu ilikuwa tunaweka index ya ile value ipo wapi, lakini katika array kama hii ambayo ina hold key, hii inaitwa key, hii hapa inaitwa value. Kwa hiyo ukitaka kujua key Ali ina value gani, kwa hiyo unaweka unasema kwamba hii nataka nijue age ya Ali, then ukija uka refresh utaambiwa kwamba Ali ana 23. Kwa hiyo tukijaribu kuzi comment hizi za juu, ukija uka refresh utaona kwamba Ali ana 23. Nikitaka Mariam atakuwa na 20. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kustore arrays. Kwa hiyo ipo njia nyingine ya kuweza kustore array kwa tunaita multi dimension array. Tuassume tuna kama huyu Ali ana value nyingi ndani yake, ana jina lake, ana age, ana sehemu aliyozaliwa. Kwa hiyo tunataka tujue details za Ali ambazo zote tumezistore katika array moja. Kwa hiyo maana yake ili kujua details za Ali ambazo zipo katika array moja, maana yake tutatengeneza array, ndani ya array ya Ali tutatengeneza array nyingine. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunaita multi dimension array. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza multi dimension array kuna njia mbili. Kwa hiyo kama mfano wetu wa mwanzo huu ambao tulikuwa tuna only values, kwa hiyo tujalie tunataka tuweke details za gari. Kwa hiyo tutatengeneza array ya cars, ndani yake tutakuwa tuna array ya kwanza ambayo ni array ya mwanzo. Lakini sasa kama tunataka kutengeneza multi dimension array, itabidi kila array, kama tuna gari ya BMW ndani yake muwe mna data zake. Kwa hiyo hapo itabidi tuwe tuna array nyingine. Kwa hiyo tutatengeneza array ndani ya array. Kwa hiyo itaitwa multi dimension array. Kwa hiyo ndani ya array ya cars ndani yake mna array nyingine ambayo imehold jina la gari BMW, imehold mwaka ambayo imetengenezwa, tujalie imetengenezwa 2010 na ina speed ya 240. Kwa hiyo hapa utaweza ndani ya array ya cars ukatengeneza array nyingine ya gari nyingine. Tuassume umetengeneza gari ya RAV4 ya mwaka 2009 na ina speed 200. Kwa hiyo kama hapa tayari umetengeneza multi dimension array ambayo imehold data za gari. Kwa hiyo tukitaka kujua BMW imetengenezwa mwaka gani, kwa hiyo hapo ukitaka kujua kitu kama hicho itabidi uweke echo, uweke variable ya array yako kwanza cars. Kwa hiyo ukiangalia arrays ya cars ndani yake mna array mbili, ambayo array hii ya mwanzo itakuwa ni 0 na array ya pili itakuwa ina index 1. Kwa hiyo ukitaka array ya BMW hapa utaweka 0, then hapo tayari umeingia ndani ya array ya BMW. Hizi tuliziweka kwa kufahamishia, tutaziondoa. Kwa hiyo ndani ya array ya BMW kama unataka kujua jina la BMW, kwa hiyo ndani ya array ya 0 ndani yake mna array nyingine, katika position ya 0 kuna jina la gari. Kwa hiyo hapo itakuwa ukisema cars 0 0, maana yake itaingia katika array ya 0 ambayo ni hii hapa, ndani yake mna value ya 0 ambayo ni BMW. Kwa hiyo tujalie tunataka kujua na mwaka wa hii gari, kwa hiyo itakuwa ni cars ambayo hiyo BMW ipo katika array ya 0, ndani yake mwaka upo katika index ya kwanza, kwa hiyo itakuwa ni 01. Kwa hiyo hapa tutaweka na space. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya concatenation ya BMW, utaweka space, then uta call array nini mwaka wa ile gari imetengenezwa. Kwa hiyo hapa tutapata BMW 2010. Kwa hiyo tukirefresh tutapata BMW 2010. Kwa hiyo hii hapa hizi za juu tutazicomment. Tukirefresh itakuwa BMW 2010. Vile vile unaweza ukatengeneza multi-dimension array kwa kutumia key and value kama tulivyotumia hapa kwenye age. Kwa hiyo tukitaka kujua kwamba tuna details za Ali, pia Ali hatutaki kujua mwaka wake tu aliozaliwa, tunataka tujue na amezaliwa wapi, sasa hivi anaishi wapi. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza array kama hiyo, hizi hapa tutazicomment. Then ukitaka multi-dimension array ambayo imehold key and value, kwa hiyo hapo tutasema details. Hii array ya details itakuwa ina hold details za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tutasema details is equal to array. Kwa hiyo array yetu ndani yake tutakuwa tuna array moja moja ambazo tunaweka semicolon mwisho. Kwa hiyo hapa tukisema Ali tunaweka equal na greater than. Kwa hiyo hapa Ali itaenda kwa nani? Kwa array. Kwa array. Kwa hiyo array ya Ali ndani yake mtakuwa mna nini? Mna jina lake. Kwa hiyo tuassume ndani yake mna age aliyozaliwa. Age ni miaka 23. Vile vile mtakuwa mna mwaka aliozaliwa 1997. Vile vile sehemu anayoishi, jalie Nungwi. Kwa hiyo ukitaka kujua na mtu mwingine, tujalie Fatma ana array ndani yake ana miaka yake. Kwa hiyo miaka yake tujalie ana miaka 20, kazaliwa 2000, na vile vile anaishi Jang'ombe. Kwa hiyo tuna array mbili ambazo hizi ni array ambazo zimehold key ya Ali. Ndani ya key ya Ali ndani yake mna array nyingine ambazo kila Ali ana miaka, mwaka kuzaliwa na sehemu anayoishi. Kwa hiyo tukitaka kujua details za Ali, utaenda katika array ya details. Details Ali yupo katika, tutaweka hapa details za Ali. Ndani yake tunataka tujue anaishi wapi. Kwa hiyo anaishi wapi ni position ya 3. Kwa hiyo hiyo ni index ya pili ambayo 0, 1 na hii hapa ni 2. Kwa hiyo hapa tutapata kujua. Kwa hapa tuki-echo Ali katika position ya pili atakuwa anaishi Nungwi. Kwa hiyo tukirefresh tutaona kwamba kweli Ali anaishi Nungwi. Vile vile tukitaka kuzijua details za Ali zote bila ya kuweza kujua specific ni detail gani, hutumii echo. Kwa hiyo kuna njia nyingine ya kuprint array. Kwa hiyo unatumia print minus r. Ukitumia print minus r una print array ya details za Ali. Kwa hiyo ukirefresh, tukija tukiangalia ya print minus r haitumii, huweki space. Ukitaka ku this function unatia ndani ya bracket. Kwa hiyo unasema print minus r, unafungua bracket, ndani yake unasema nataka details za array ya Ali. Kwa hiyo array ya Ali ni 23, 1997 and na Nungwi. Hapa tukirefresh nao error itaondoka, itakuja katika 0. Katika array ya Ali mna 27, mna 1997 na mna Nungwi. Okay, kitu cha mwisho katika array tulisema kwamba tulivyokuwa tunasoma loop, tulisema kuna loop ya for each loop. For each loop inatumika katika array. Kwa hiyo ukitaka kutoa details za array fulani bila ya kwa hiyo unatumia for each. Kwa hiyo tuna this array ya details. Kwa hiyo utasema for each details as detail. Kwa hapa tutasema detail, tutatumia hatuweki s. Kwa hiyo details nyingi For each details, kwa katika kila loop, manake kila tukirepeat loop, katika loop ya kwanza hii value ya detail ita hold array ya Ali. Katika loop ya pili ita hold details za nani? Za Fatma. Katika loop ya tatu ita hold details za mtu mwingine kama zipo. Kwa hivyo ndo inavyofanya kazi for each loop. Kwa hiyo hapa tuki echo, tunataka tujue majina, tujue miaka ya Ali na Fatma. Kwa hiyo hapa tuta echo detail ya 0. Tutasema echo detail ya Ali. Au let's say tusitumie this array kwa sababu this array haitotupa, tuseme Ali tuiweke ndani ya array bila ya kutumia this hii key and value, tutumie array ya kawaida. Kwa hiyo tuseme ndani ya array kubwa, ndani yake katika array ya 0 mna jina Ali, mna miaka 23 na mwaka aliozaliwa na sehemu anayoishi. Kwa hiyo ya pili pia hii tufute, tuweke jina la Ali ndani, tuseme hapa ni Mariam, ana miaka 20, kazaliwa mwaka huu hapa na anaishi Jang'ombe. Kwa hiyo tukiangalia kama hapa kwamba tukitaka kuprint jina na miaka ya watu ambao wamo ndani ya array ya detail. Kwa hiyo hapa katika array ya kwanza tukitaka kujua katika position ya 0 na position ya kwanza. Kwa katika tunasema for each detail as detail, maana yake katika array ya kwanza, katika hii for each loop, ikiloop mara ya kwanza itaenda kuloop katika array ya hii hapa ya kwanza, ikiloop mara ya pili itaenda kuloop katika array ya pili. Kwa hiyo itakuwa ina loop katika array moja moja mpaka zitaisha array zote zilizokuwemo ndani ya multi-dimension array. Kwa hiyo tukisema hapa detail ya 0 tukiconcatenate na detail ya kwanza, then hapa tukaweka na kichoro ili iseme jina. Kwa hapa ita print jina la Ali katika loop ya kwanza, tuta concatenate na hichi kichoro, tuta concatenate na detail ya pili ambao mwaka wake ambao anao. Kwa hiyo jina lake na age yake. Kwa hiyo tukija katika loop ya pili ita print Mariam, ita print na mwaka wake. Kwa hiyo hapa mwisho tu concatenate na break br ili iweze kushusha chini. Ali akiwepo mstari wa kwanza, Mariam atakuwepo mstari wa chini yake. Kwa hapa tukijaribu kurefresh tutaona kwamba undefined index Ali. Okay, imeleta error ya hapa kwa sababu tulizifuta zile za mwanzo, zile keys, key ya Ali tulifuta, ndio maana imeleta error. Kwa hiyo hii tuicomment. Tukija tukirefresh tayari tumeona ameprint Ali ana miaka 22 na Mariam ana miaka 20. Kwa hiyo for each loop inatumika ku loop values zilizokuwemo ndani ya array. Ndio maana hatukuidiscuss katika lecture ya loop kwa sababu ilikuwa bado hatujaingia kwenye lecture ya array. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza kutumia array. Kwa hiyo kama unataka kujua katika array mna, tumalizie na hivi. Kwa hiyo ukitaka kujua katika array mna value ngapi, mna value ngapi, unatumia function inaitwa count. Kwa utaweka count details. Kwa hiyo ndani unaweka count, ndani yake unaweka jina la array. Kwa hiyo ukiweka variable ya array itakwambia ndani ya array ya details mna array ngapi au mna value ngapi. Kwa hiyo hapa italeta mbili kwa sababu katika kuna array ya Ali na kuna array ya Mariam. Kwa hiyo tukija tukirefresh hapa tu print tu echo count. Kwa hapa italeta mbili. Kwa hiyo mna details za Ali na za Mariam. Kwa hiyo vile vile unaweza kuna function nyingi za array. Nitalinki website chini uone kwamba function zote ambazo zinatumiwa ndani ya array utaweza kuzijaribu kwa wakati wako. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane katika video inayofuata ambayo tutaelezea jinsi ya kutumia functions.